Na hili nalo ni swala la maadili, kwa sababu kama mtoto ameleleka vizuri, ameingia kwenye basi na anakuta mzee ameingia, amesimama, yeye anathubutu kukaa kwenye kiti, tuna dosari. Tuna dosari wazee wangu. Na dosari hii sijui niseme imeanzia wapi. Nyinyi mlitukuza sisi. Mimi nikiingia kwenye gari, akiingia mzee nitanyanyuka nimwambie baba au mama njoo kae. Lakini nadhani mtoto niliyemzaa mimi leo wachache sana wanaweza wakafanya hivyo. Kwa hiyo nizungumze na umma wa Tanzania, nizungumze na Watanzania. Turudi kwenye malezi yenye maadili mazuri. Kwa sababu ukichukua mabasi haya ya mwendo kasi, kuna viti vichache sana. Wengi wamewekewa lile na lile la katikati na vile vya kushikia, wasimame waende safari. Viti vile vimekusudiwa kwa wazee. Wazee, wanawake wenye shida, wajawazito wakae kwenye viti vile. Vijana wanaojiweza wasimame, na kwa sababu ni mwendo kasi wala hasimami muda mrefu. Lakini inashangaza kukuta vijana ndio wako juu ya kiti, mzee anang'ang'ana na lile dude kushika aende na safari yake. Nadhani turudi kwenye malezi wazee wangu, kuliko hata sera za serikali. Lakini la pili, niongee na wahudumu wanaotoa huduma kwenye vyombo vya usafiri, jina maarufu makonda. Wale nao ndio wanatakiwa kuhakikisha mzee ameingia, amepata kiti, amekaa, na kijana kama yupo amwambie simama, mpishe mzee. Utaratibu huo ukifanywa na ukizoeleka, vijana wetu watajikuta wenyewe wakiona mzee ameingia, yeye anasimama. Nataka nikupeni mfano, sisi tuliosoma nje huko, unaingia kwenye mabasi kweli, ukikuta kiti kitupu unakaa, lakini akiingia mzee unasimama unampisha. Lakini vizee vya kizungu vingine anakukasirikia kwa sababu hataki kuwa mzee, anakukasirikia kwa nini umesimama kunipisha. Lakini nadhani jengine, kwa nini kaka mtu mweusi na mimi nikakae hapo? Kwa hiyo wanakuwa wanakasirika. Hilo sidhani kama wazee wetu wa hapa ndani yanakuwa hayo. Kwa nadhani twende kwenye uwajibikaji wa wahudumu wetu kwenye vyombo vya usafiri, lakini pia na malezi ya watoto wetu. Nadhani kupitia kusema kwangu hapa, vijana watakuwa wamesikia, wazee wamesikia, lakini niombe sana viongozi wa dini mtusaidie. Waumini wanapokuja hotuba za Ijumaa makanisani na kwingineko kote, heshima kwa wazee lizungumzwe na lipewe muda mrefu katika mazungumzo.